Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haifichiki kwako ndugu Muislamu kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia ndani yake kuwa kuna fadhila nyingi zinazopatikana ambazo hazipatikani katika miezi mengine. Kwa hivyo hii ni fursa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mimi na wewe. Ni vyema kabisa kuitumia fursa hii vizuri ili tuweze kujichumia ndani ya mwezi huu mtukufu mafanikio. Miongoni mafadhila ambazo kuwa zimo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kwanza kabisa ni kuwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao kuwa imeteremshwa Qur'an. Kama Allah alivyosema, mwezi wa Ramadhani ndio ambao kuwa ndani yake imeteremshwa Qur'an. Lakini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna usiku ambao kuwa ni mbora usiku huo kuliko miezi 1000. Kwa maana mwenye kuupata usiku huo ni sawa sawa ambaye kuwa amefanya ibada ya miaka ya miezi 1000. Nayo ni kauli ya Allah, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yule mwenye kufunga kwa kutarajia malipo, kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaifunga funga kama inavyotakikana, basi ataandaliwa pepo katika mlango wa Rayyan, au katika pepo kuna mlango wao maalum ambao unaitwa mlango wa Rayyan, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yule ambaye kuwa atakuwa katika watu wafunga, basi huyo ataitwa katika mlango wa Rayyan. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhan mwenye kufunga akiomba maombi yake hayatorejeshwa. Nayo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuja katikati baina ya aya za funga, wa idha sa'alaka ibadi, pindi wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, wape habari kwamba mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya waombaji pindi watakaponiomba. Lakini pia imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kufunga wakati ule wa kufungua kwake ana maombi ambayo kuwa hayatorejeshwa. Lakini zawadi nyingine ambayo kunapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, au fadhila nyingine inayopatikana katika mwezi wa Ramadhan, ndani yake kuna samehewa madhambi kwa wingi na zinakubaliwa toba za waja zaidi kuliko hata miezi mingine, kwa sababu ni mwezi ambao kuwa ibada zinaongezwa thamani yake, zinaongezwa malipo yake, na nyoyo zinalainika kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni sababu ya kusamehewa madhambi na kukubaliwa kwa toba za waja. Lakini pia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah anawazidishia wenye kufunga ujira na kuwanyanyua daraja. Ni vyema mimi na wewe tukazikimbilia fadhila hizo. Ya mwisho kabisa, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuftahu fihi abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa, na mashetani pia nao wanatiwa pingu, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Katika mwezi wa Ramadhan, tughlaqu fihi abwabu nar, inafungwa milango ya moto. Watufattahu fihi abwabu ljanna, na milango ya pepo inafunguliwa. Watusaffadu fihi shayatinu, lakini pia mashaitani hutiwa pingu. Isipokuwa nataka kuubainisha katika kipengele hichi cha mwisho, watusaffadu fihi shayatin, na mashaitani hutiwa pingu. Vipi mashaitani wanatiwa pingu hali ya kuwa tunashuhudia katika mwezi wa Ramadhani watu wakivunja heshima ya mwezi wa Ramadhani kwa kufanya aina mbalimbali za madhambi? Kwa hivyo wanawachuoni wameizungumzia hadithi hii ama kusherehesha kipande hichi katika tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza, watusaffadu fihi shayatin, na hutiwa pingu mashaitani, yani huzuiwa kuwatia wasiwasi wale waja wema, wale ambao kuwa wanajizuia na machafu pasipo na wengine, na hao ndio wale waliohusishwa katika kauli ya Allah, inna ibadi, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultan, hutokuwa na nguvu juu yao. Hiyo ni taawili ya kwanza. Ama taawili ya pili, sio muradi wa hadithi kwamba ni mashaitani wote wanaotiwa pingu, isipokuwa ni kundi miongoni mwa mashaitani, nao ni wale ambao kuwa wamevuka mipaka, yani akabira shaitani, wale wakubwa wa kishaitani, kama ilivyokuja katika hadithi wazi wazi, wayusafadu fihi maradatu shayatin, na watatiwa pingu wale mashaitani waliopindukia mipaka, hawatoachiliwa hao kufanya kazi yao katika mwezi wa Ramadhan. Hiyo ni taawili ya pili. Ama taawili ya tatu ni kwamba haya maasi yana sababu nyingi, kwa hivyo hayakufungamanishwa tu na ule wasiwasi wa shaitani. Huenda maasi yakawa kwa sababu ya ada mbaya mtu ambaye kaizoea mwenyewe, au huenda yakawa maasi kwa sababu ya mashaitani wa kibinadamu na pia marafiki waovu, na pia huenda maasi yakawa yanasababishwa kutokana na nafsi chafu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao kuwa wataufunga mwezi wa Ramadhani kwa iman na ihtisab na kutarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.